Ikiwa leo ni Novemba 5 ya mwaka 2023, ninakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakualika katika mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi. Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe sana. Asubuhi ya leo ninaalika uwepo wako uende pamoja nasi, na tunapoendelea kujifunza somo hili, tufanye tukaelewe haya tujifunzayo, ili yakafanyike chemchemi katika maisha yetu. Ndilo ombi letu katika jina la Yesu Kristo, amina. Somo la leo lina kichwa cha somo kinachosema Mkombozi asiye na hatia. Hili ni somo ambalo limejengeka katika kitabu cha Injili kama ilivyoandikwa na Yohana Mtakatifu, sura ile ya 8 na ile aya 46. Neno la Mungu linasema, ni nani miongoni mwenu anishuhudiaye ya kuwa nina dhambi? Nami nikisema kweli, mbona ninyi hamnisadiki? Kutoka kwa anguko la Yerusalemu, mawazo ya Yesu yalipita hadi kwa hukumu pana zaidi. Katika angamizo la mji usiofanya toba, Yesu aliona ishara ya angamizo la mwisho linalokuja juu ya ulimwengu. Alisema, ndipo watakapoanza kuiambia milima, tuangukieni, na vilima, tufunikeni. Kwa kuwa kama wakitenda mambo haya katika mti mbichi, itakuwaje katika mkavu? Kwa njia ya mti wa kijani, Yesu alijiwakilisha mwenyewe, yeye ambaye ni mkombozi asiyekuwa na hatia. Mungu aliruhusu hasira yake dhidi ya dhambi ianguke juu ya mwana wake mpendwa. Yesu alipaswa kusulubiwa kwa ajili ya dhambi za wanadamu. Ni mateso gani hivyo basi ambayo mwenye dhambi anaweza kuyapata kwa kuendelea kuishi katika dhambi? Watu wote wasiotubu na wasioamini wanapata huzuni na taabu ambayo lugha haiwezi kueleza. Miongoni mwa umati wa watu waliomfuata Mwokozi hadi mlima wa Kalvari, wengi wao walikuwa wale waliomkaribisha kwa hosana za furaha na waliopunga matawi ya mitende alipoingia kwa shangwe katika mji wa Yerusalemu. Lakini sasa sio wachache waliopiga kelele za kumsifu, kwa kuwa ilikuwa ni mwelekeo wa wote kufanya hivyo. Sasa wanapaza sauti kubwa wakisema, asulubiwe, asulubiwe. Wakati Kristo alipoingia katika mji wa Yerusalemu, matumaini ya wanafunzi yaliinuliwa juu hadi kilele cha mwisho. Walimsogelea na kumzunguka Bwana wao, wakiona kuwa ilikuwa heshima kubwa kuwa na mshikamano naye. Sasa katika kudhalilishwa kwake wanamfuata kwa mbali. Walikuwa wamejazwa na huzuni na walikuwa wamekatishwa tamaa na kupoteza matumaini. Ni kwa kiasi gani maneno ya Yesu yalithibitishwa? Ndipo Yesu akawaambia, ninyi nyote mtachukizwa kwa ajili yangu usiku huu, kwa kuwa imeandikwa, nitampiga mchungaji na kondoo wa kundi watatawanyika. Mathayo Mtakatifu sura ya 26 na ile aya 31. Baada ya kufika mahali pa kunyongea watu, wafungwa walifungiwa kwenye vifaa vya kutesea. Wale wezi wawili walipambana mieleka na wale waliowaweka juu ya msalaba. Lakini Yesu hakufanya upinzani wowote. Mama yake Yesu, akiwa ametegemezwa na Yohana mwanafunzi mpendwa, alikuwa akifuatilia hatua za mwanawe hadi Kalvari. Alimwona akizimia chini ya mzigo wa msalaba, na alitamani kuweka mkono wa msaada chini ya kichwa chake kilichokuwa kimejeruhiwa na kuuosha ule uso ambao wakati fulani ulilalia kifua chake. Lakini hakuruhusiwa upendeleo huo wa majonzi. Yeye pamoja na wanafunzi walidumisha tumaini kuwa Yesu angeweza kuonesha nguvu zake na kujiokoa kutoka kwa maadui zake. Lakini tena moyo ulizama alipokumbuka maneno ambayo Yesu aliyatumia kutabiri matukio ambayo yalikuwa yanatokea wakati huo. Katika tafakari zaidi, mwandishi anauliza, ninawatendeaje wale ninaowapenda wanaponiumiza? Na huo ndio mwisho wa kipindi cha Kesha la Asubuhi siku ya leo. Neema ya Bwana wetu iwe nawe sasa na hata milele. Amina.